Guys, mamake Kagema ama mamake Karangu ameweza kuwaka moto. Ni sasa ni kaa kitaramba kila mtu because kuna information ambayo imetokelezea, hata yeye ameshangaa. Kwa nini watu wanampiga kwa social media because ya tu video ambao tumekatakatwa na Tata Essy. So kuna information nataka musikie from the horse's mouth, na hii ni information ambaye Githaiga wa Chai ameweza kuachilia. Hata mimi nimeshangaa nikajiuliza, guy, kwani hata hamunanga huruma na wajane? Hamunanga huruma na mama ya Karangu? Because huyu mama amepitishwa kwa uchungu mwingi, saa hii hata ni nduru tu anapiga. Hiyo hata imenishangaza. Ni Murang'a, ni Murang'a, ni Murang'a. Ni uchungu sana kuona information kama hii ikiachiliwa saa hii wakati wa matanga. Hebu tuisikize wadau. Guys, mambo imeweza kuchemka chemka because Githaiga wa Chai ameweza kufunguka na kusema kuna information ambayo tunafichwa kuhusu kifo cha Kagema. Yaani watu wana take advantage of this particular moment, wanakuja wanatuambia oh, ni nani alitoana kafara. Kumbe wao wenyewe ndio wako involved kwa kifo cha Kagema. Mimi hata nimeshtuka. So wenye wanakuja wanatuambia ni nani alitoana sacrifice, kumbe ni wao walitoana sacrifice. Na tunakaa pale kwa kakona tunajaribu kujiambia guy, what if hii ni nao ni ukweli? Hebu sikiza Githaiga wa Chai venye ameambiana.
That audio mnatuletea ni ya 5-10 seconds. You don't even hear the other side. Nobody is coming out to tell us I recorded this. Nobody is coming to tell us whether this is real or not. Because kama ni mtu alikuwa anatakia Kagema vizuri, hata angetupia hii video kabla hata akufe ama hii audio na alitumuteithie angikorwo ni ama. Na angikorwo na ni ama, this is not the right time even to fight about anything like that. No tukorwo twina issues na Karangu individually o mundu kivyake, but let us not use ati thaa ici Kagema ni akua tuhuthire.
Kuna swali watu wameanza kujiuliza, kwani Tata Essy ako na Muruke? Because story yoyote ya Karangu ikiguzwa huanga anabararuka 3 meters high, anakuja oh, niko na information. Kumbe nyang'ao ilikuwa ina clout chase na kifo ya Kagema ili iliweza kurelease muziki pale kwa YouTube. Tata Essy ni ngoma. I tell you, uka haha lazima uwekelewe muhonokia. Muhonokia lazima aekelewe mbili za kichwa because anakuanga na nonsense nyingi. Mi sikuwa idhania itafikia to this particular extent that muhonoki unakuja unatutease na story ambayo unajua sio ya ukweli, lakini hutaki kuambia Wakenya hivyo. You are ashamed kuambia Wakenya ukweli. Inauma, inashangaza because sasa hii ni nini? Hii ni manini? Yani information hata tunapata from the third people. So kuna ule pastor ambaye Tata Essy alikuwa amesema that walikuwa na yeye hapo, Karangu akisema alikuwa na uchungu na yeye na alikuwa anataka kumtoa kafara. Tuliweza kuchunguza tukajua ni uongo, ni uongo kabisa.
Kanya gaka ati kumugutha na ethi uririkane tukimugutha turagutha family yake. Kagema ari na nyina, nyina uyu ni atete ama alipoteza mtoto mwingine mwezi wa tano. Nĩ turirikane mutumia uyu, mutumia uyu niwe she is the most hurt. The death of Kagema is about her even, not even about Karangu. Karangu ndari mwana wa Kagema, ari o brother yake. Kagema ena brother angi na ena sister angi. Let us not hurt them in the process of trying to get on Karangu. Tata Essy, tutigane na maundu ma Karangu nawe kio tarĩ webundithia, kwani lazima ni wewe? Unajua saa ingine mimi nashangaga, it's fine, hata chai iko huku nje, nimesikia ukisema chai iko nje already, so lazima tukunywe, it is fine. Kwani lazima ikuwe ni wewe Karowe? Kwani unakuwa kwani kio tarĩ mũgi tata? Rĩu we nĩwe ũrĩragwo kila saa kila saa, we unaonekanaga kama we unaandama Karangu for the Karangu's family kabisa. Tata, niki ũtarĩ mũgi? Niki gaka kanua niki? What is wrong with this mouth? Unajua mimi unaniambiaga na rant. Na unaniambia na ila ni juice uliniambia huku baka Githaiga nginya nikabangue kaba kana ũkue ni.
Nimeishi kusema that Tata Essy huanga anajifanya kama mtu mjinga, but ye mwenyewe anajua ni hii huanga anafanya kwa social media, anajuanga kabisa.
But huanga anajifanya tu kama mtu mjinga. I don't know why. Na ni kitu huanga inanishangaza sana sana sana. Because kwa vita yoyote ya familia ya Karangu, Triza, lazima Tata Esi akuwe hapo in between, anapiganisha. Na audio recording zote zishawahi achiliwa kwa hii familia from Karangu, Triza to Kagema, zote huanga zinaachiliwa na Tata Esi. So Tata Esi anapenda kupiganisha vita. It's not all about the family sasa. Lazima pia tuambiane ukweli. Mahali mtu fulani anakosea tuseme hapa na wewe umekosea. Hapa umeenda, umeenda into the wrong direction. Huko unafaa kuenda hiyo side. Hapa na wewe hata kama unakuwa best yetu hapa umeenda vibaya. Lazima tuambiane hiyo. And this is the moment. Ndio sasa Githaiga wa Chai amekuja akapatiana information akasema ule mtu anapiganisha hizi familia ni Tata Esi. Ni yeye alikuja na hiyo recording na ni kukatakata amekatakata, kuedit. Kuedit ni unafanya nini? Unachukua ile part ambayo unasikia hii part ndio inatoanga mtu fulani vita, lakini hutaachilia hiyo conversation nyingine huko juu, venye kulianza kukakuja hivi hii kukakuja to this extent. Ameachilia ka audio ya second karibu 18 kakupiganisha tu.
Umithagia we nĩkĩ ũreka kĩ ũtarĩ mũgi ũkĩrĩ mũtumia mũkũrũ nduhige ũkĩrĩ nginya mwamũre ũkĩrĩ nginya ndungata nduhige kwa mrefu tafadhali ndamũthaitha njauga cai nĩ mũru na siwaingilii kama watu wa cai, hapana. Kenya nasema ni wakati huu sio wakati wa cai. Hii ni wakati ya maombolezo ya kucome together na kuomboleza. Let us not behave like lunatics. Tusibehave kama watu wameokotwa kwa kishaka. Nitutige family ya Karangu ithike mwana wao na thayo. Tucemanie Murang'a, tuthike mwana, tucemanie Bruce Springs. Nimeona kila siku wako huko 6 p.m. Tusike huyu mtoto. That is the best thing. That is the thing, the only thing that is left you can do for Kagema. And if he was here, he would want us to do that. Na Kagema arĩ mũrata witũ ona tũtendete Karangu a Esther a Tata Esi a o arĩa tũkoragwo na ish ish na Karangu ona tutamwendete Kagema arĩ mũrata witũ na Kagema gũtirĩ hingo ona ĩmwe arakarĩire ũmwe witũ atĩ tondũ nĩtũraingĩrĩra brother yake. It is only fair if we come together and honor this heartless, kind young man. Nĩtũtige cai wa ngoma, nĩtũtige kũhũrithanio tata ngoma, nĩtũtige kũbehave ta mera. Let us stop behaving like that. We know that we honor the dead. We know that we respect families that are mourning, and we are led by our principles of not hitting somebody when he's down. Tafadhali.